Support the next tournament.
Mabingwa watetezi wa taji mashindano yale ya raga ya floodlit, KCB wanasaka taji lao la 10 la raga huku wakijiandaa hapo kesho kukutana na timu ya Nondies. Mchuano wa mafanalio itaandaliwa katika uwanja wa mchezo wa raga wa Impala Grounds siku ya Jumamosi, ambapo ni hapo kesho. Hata hivyo timu hii ya wanabenki ya KCB watakosa huduma za baadhi ya wachezaji nyota kama Thomas James Okidia, Brian Wahinya, Emmanuel Silungi na Welete Mususi na pia kocha mkuu Curtis Olago ambao wamejiunga na timu ya taifa ya Kenya Simbas ambao wako Kakamega wakijiandaa kwa mashindano ya raga ya Victoria Cup huko maeneo ya Uganda.
It's a rugby match at night, so we expect a very harsh conditions and a very tough match, but we are prepared. We are going for the win. I know, actually, the way we train is if one person gets out, the next person comes in, and there's nothing changes actually. So the momentum still remains. We push on, we push forward. We go hard, we go home. The boys are very, very energetic. They're very psyched up. They want to play these floodlights because now it's the, if we take this one, it's the 10th and fifth in a row. Yeah. So we are very much psyched up. We want to take it for our own sake. Our KCB fans, we love them. We appreciate them for the support, endless support. We'll make sure that we give them a very good show, entertainment, and we do our best to win the game.
Tuchukue taarifa ambayo inaoana sana na taarifa uliyoiona kwenye runinga yako ni raga, raga, raga. Kombe la dunia, mpenzi mtazamaji, michuano hii ya kombe la dunia inaendelea nchini Ufaransa, imeingia katika awamu ya fainali. Sasa hawa wawili walipoteza katika nusu fainali, kwa hivyo wanakutana leo mchuano kusaka nafasi ya tatu. Huwa wasemi nafasi ya tatu na nne, maanake unashindana ndio ushinde, ndio umalize nafasi bora. Kwa hivyo ni nafasi, wanasaka nafasi gani? Nafasi ya tatu. Ni Argentina dhidi ya England ama Uingereza ukipenda. Kwa hivyo Argentina dhidi ya England. Hawa walibanduliwa nje na Afrika Kusini, alafu hawa Argentina walichapwa vibaya sana na New Zealand. Kwa hivyo ni mchuano wa leo, tuangalie fainali hapo kesho, nani atakutana na nani kutoa mwanamwali wa mwaka huu kombe la dunia la raga. Mpenzi mtazamaji, New Zealand wanachuana na wawakilishi wa bara la Afrika, Afrika Kusini, fainali ambayo itaandaliwa hapo kesho. Kwa hivyo New Zealand dhidi ya Afrika ya Kusini ni fainali hii, na ni fainali nzuri sana, maanake ni vigumu sana kubashiri. Mimi utaniwia radhi, mimi napigia upatu New Zealand kutamba sana katika mchuano huu kutokana na historia yao. Tuangalie kwa haraka haraka hawa yule mkutano mara ngapi na matokeo yamekuwa vipi, au sio? Haya, historia fupi tu, New Zealand dhidi ya Afrika Kusini. Wakati walipokutana mwaka 1995 Afrika Kusini walishinda, unaona, alama 15 kwa 12 dhidi ya New Zealand baada ya muda wa nyongeza. Haya, mwaka wa 1999 nani walishinda? Afrika Kusini pia akatawala tena alama 22 kwa 18 dhidi hao. Alafu mwaka 2003 angalia, New Zealand akajikwamua kutoka katika minyororo ya matokeo duni na kutoa ushindi mkubwa sana mzuri sana huu, alama 29 kwa 9 dhidi ya Waafrika. Mwaka 2015 walipokutana New Zealand waka shamiri tena, wakatamba tena, wakaendelea na msururu huo wa matokeo mazuri dhidi ya Afrika Kusini baada ya kushinda alama 20 kwa 18. Wazungu wanasema hii na hii, wazungu wanasema too close to call, au sio? Alafu mara ya mwisho walipokutana mwaka 2019 New Zealand wakaendelea na msururu huo wa matokeo mazuri kwa kutoa ushindi alama 23 kwa 13. Kwa hivyo huu ni mchuano mzuri sana huu wa kuliwazia macho, au sio? Especially wale ambao haegemei upande wowote. Haya, tuendelee mbele, tuende katika ligi ya mpira wa vikapu nchini Marekani. Ligi hiyo ilianza hivi majuzi. Los Angeles Lakers.